CHUM TV, Furaha Kiganjani.
Kwa niaba ya Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, napenda kuchukua fursa hii kuwakaribisha rasmi katika mkutano huu wa vyombo vya habari tunapojivunia kwamba ndio kituo chetu cha mashindano ya mataifa kwa wachezaji wa ndani, yani CHAN 2024 hapa New Amaan Complex. Ndugu waandishi wa habari, katika mchuano huu wa CHAN kwa upande wa Zanzibar na kwa upande wa Tanzania bara, jumla ya timu 19 zitashindana katika mashindano haya, ambapo kwa upande wa Tanzania bara tumepewa kundi B ambapo nchi kama zifuatazo zitashiriki kwa upande wa kule Tanzania bara. Timu ya kwanza itakuwa ni timu yetu ya Tanzania, timu ya pili itakuwa ni timu ya Madagascar, timu ya tatu itakuwa ni Mauritania, timu ya nne itakuwa ni Burkina Faso, lakini pia tutakuwa na Central African Republic, yani CAR. Lakini kwa upande wa Zanzibar tumebahatika pia kupata kundi D ambalo litakuwa na timu nne na timu zenyewe ni kama ifuatavyo. Timu ya kwanza itakuwa ni Senegal, timu ya pili itakuwa ni Nigeria, timu ya tatu itakuwa ni Congo na timu ya nne itakuwa ni Sudan. Ndugu waandishi wa habari, kiwanja chetu cha New Amaan Complex kimeboreshwa sana na kinakidhi viwango vyote vya Shirikisho la Soka Afrika, yani CAF, pamoja na miundombinu kama vile sehemu za mazoezi, malazi, usafiri, ulinzi na huduma za afya zimeandaliwa kwa viwango vya kimataifa. Kwa hivyo tunaomba kushukuru sana ushirikiano mzuri kutoka kwa CAF na kamati ya maandalizi ya LOC na wadau wote wa ndani na nje ya nchi. Pongezi za kipekee nizipeleke kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pamoja na Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwa maono yake makubwa ya kuweza kufanyia ukarabati uwanja huu wa New Amaan Complex ili uweze kuwa na viwango vinavyokubalika kimataifa. Haikuwa kazi rahisi, ila juhudi kubwa zimetumika kuweza kulifanikisha hili. Nikuhakikishieni kwamba Tanzania pamoja na nchi yake ya Zanzibar ziko tayari si tu kwa ajili ya mechi, bali pia kwa kutoa uzoefu wa kipekee wa utalii, utamaduni, ukarimu. Hivyo wageni wetu wataburudika si tu na soka, bali na mapokezi ya hali ya juu na pia uzuri pamoja na utulivu wa nchi yetu ya Tanzania na visiwa vyetu vya Zanzibar. Nisisitize kwamba mashindano haya si tu ya michezo, bali ni fursa kwetu ya kukuza uchumi, kuinua vijana, kutangaza utalii wetu na kuimarisha mshikamano wa kitaifa, na tunatarajia ongezeko la shughuli za kibiashara kwa ajira na ajira kwa vijana pamoja na kuweza kuitangaza Zanzibar kimataifa na Tanzania yetu kwa ujumla. Ndugu waandishi wa habari, kwa upande wa vyombo vya habari, mchango wenu ni wa kipekee kwenye hili. Ninyi mumekuwa ni daraja letu kwa dunia nzima. Tuna matumaini makubwa na tuna imani kwamba mtayatangaza mashindano haya ambayo yanafanyika kwa upande wa Tanzania na Zanzibar kwa weledi na kupeleka ujumbe chanya kuhusu Tanzania na Zanzibar kwa dunia nzima. Mwisho kabisa, naomba kualika Watanzania wote na hasa wakaazi wa Zanzibar kushiriki kikamilifu na kuja viwanjani kuweza kushangilia kwa amani, lakini pia kuweza kuwa ni sehemu ya historia ya michezo yetu ya Afrika. Utayari wetu unapimwa sasa. Naomba twende tukaijaze amani yetu, hasa ukizingatia viingilio vitakavyowekwa ni viingilio ambavyo ni rafiki na viwango vyake ni vidogo na wananchi wote wataweza kumudu viingilio hivyo. Nichukue fursa hii kwa niaba pia ya Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo, lakini kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kuwakaribisha wote kwenye mashindano yetu Hakika marais wetu wawili Dr. Samia Suluhu Hassan na Dr. Hussein Ali Mwinyi wamejipanga kimichezo. Karibuni sana kwenye CHAN 2024. Karibuni sana Zanzibar.